Naam, hujambo na karibu tena tuweze kuendelea na mada hii, ikiwa basi ni swala nzima la siasa za mlima ambayo inajiri baada ya wiki yake Rais William Ruto kutembea katika kaunti za mlima, na tungependa kujua iwapo zile cheche za usuhuba wake na Mlima Kenya, iwapo aliweza kuweza kudadisi kwa ukweli kabisa ama siasa za mlima zimekuwaje. Labda moja kwa moja tuweze kuanza na chini hapa na unielezee ziara yake William Ruto katika Mlima Kenya na siasa za Mlima Kenya. Kwa sasa naichukulia vipi ziara yake, labda iliweza kutengeneza ule usuhuba wake na mlima?
Asante sana, asante sana. Ziara yake some 2 weeks, one ilimalizika Saturday. Ndiye alimaliza siasa ya Mlima Kenya. Bila mimi inaonekana enda ni kuonyesha mlima wa Kenya ni kama bado wa Meru sasa sana sana. Ni kama tayarisha kabisa kupokea Rais Ruto kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu ile watu wa Meru, they are very innocent people. You call them, they come. Ukiwaita wanakuja. Wanasikia sema, alafu ukimalizana nao wanaenda. Wako na mle, kwa sababu hata Ruto anajua wale watu wa Mount Kenya wako. Hata sana sana watu wa Meru. Ukiambia mtu wa Meru nikatie huyo, ataenda na kisu akukata, alafu arudi akuulize ulikuwa unaniambia kwa nini. Sasa watu wa Meru watakuja kumuuliza ulituitia nini? Hawajamalizana na yeye, watakuja kumuuliza mkutano yako ilikuwa ya nini? Kwanza vile ningeshauri president wetu.
Naam, mtazamaji, tuwe radhi kidogo, mawasiliano hatuwezi kumsikia vizuri, wacha arekebishe mawasiliano alafu tuweze kuendelea. Bwana Irungu Nyakera, najua una chama cha kisiasa. Kwa sasa hivi Rigathi Gachagua amekuwa akitoa maoni kwamba anataka kuanzisha chama cha kisiasa kufikia mwezi Mei. Kitakuwa na mvuto, kitakuwa na umaarufu ama itakuwa hali ile ile ya kuleta mgawanyiko katika eneo la Mlima Kenya, ukikumbuka kwamba Bi Martha Karua ana chama chake, anatokea sehemu ya Mlima Kenya, japo ni chama ambacho anasema ni cha kitaifa. Hali itakuwa namna gani? Maanake pia kuna viongozi kama kina Jeremiah Kioni ambao wanasimamia chama cha Jubilee.
Nikianzisha nilikuwa chairman wa PPLC, the Political Parties Liaison Committee, ile inaleta vyama vyetu pamoja. Saa hii kuko na karibu vyama 90 kwa hii nchi, na to be honest hakuna chama chochote hata kimoja that is national, yeah. Vyama vyote ni regional, yeah. Hata ODM, hata Jubilee, zote ndio unaangalia unaona even kule stronghold yao iko, mizizi yake iko ni sehemu, yes, sehemu kwenye kiongozi fulani ametokea.
Mizizi yake ni sehemu ambayo kiongozi fulani anatokea.
Kwa hivyo hata hivi vyama vya Mount Kenya, yeah, sisi tuko kule Murang'a, Martha kwa huko, kwingine kuna Nyeri na kila mahali. So hata Gachagua akianza chama chake, which alisema next month watasema ni chama gani atakuwa naenda nayo. At the end of the day itakuwa ni kulete vyama vingine pamoja kwa coalition, because going forward hakuna chama kimoja kitashinda election ya Kenya, itakuwa coalition. And once you bring the coalition, sasa ni kuanza kuangalia sasa kwa hii coalition ni nani ako pande gani kwa hii coalition, who is stronger there. Are there some areas kama pengine ukikuja Nairobi bado coalition yote itasema wacha tusimamishe mtu mmoja, ili tusikasimamishe watu wengi kwa coalition. But otherwise hizo vyama vyote na kuko na vyama vingi is a positive. Ukiangalia mahali kama Nyanza, Luo Nyanza na kule Ukambani, the reason why turnout ya huko during election inakuanga 70%, 60%, 50% kwa sababu wanakuanga na chama kimoja. Ukuja huku Mount Kenya, the reason why turnout inakuwa mpaka hata 90% ni kwa sababu iko vyama vingi. Ya, na hizo vyama vingi inakuwa kuko na more candidates wenye wana run kama ni MP, MCAs na nini, so inaleta watu pamoja. Kwa hivyo hata vile tumekuwa tukiongea kwa wakati Gachagua alisema that atafunga, tutakuwa na chama kimoja for Mount Kenya, na mimi nilikuwa wa kwanza kusema kukashifu, na nikasema hatutaki kwenda kwa huo mwelekeo, kwa vile kama mtu mimi nataka kuania kiti cha ubunge Kiambaa, na Kawanjiku ni rafiki ya Gachagua na kuja apatiwe, mimi nimeondolewa. But kama tuko na vyama kadhaa, naangalia nione hiyo option kama haiko, wacha mimi nilete option yangu, tukuje kule wananchi washikilie. Kwa hivyo vile mimi nimesikia ni kuwa Gachagua atakuwa na chama chake, atalete pamoja vyama vile vingine kama vile Farmers Party ndani Ya huo mktaba. Sisi kama Farmers Party tumekuwa katika Kenya Kwanza, lakini tumeona already sisi hatupelekani vizuri, so sasa sisi tutatoka Kenya Kwanza tukuje sasa tupangane kwa a new arrangement.
Unataka kujiondoa. Asante. Mheshimiwa Kawanjiku, je, Rigathi Gachagua anawapa tumbo joto wakati anapozungumzia chama kingine?
Yeah.
Alafu pili, wewe ulikuwa mbunge wa kwanza katika eneo la Mlima Kenya kuchaguliwa na chama cha UDA na bado unashabikia chama hicho. Ni chama ambacho unahisi kwamba bado kitakuwa na mvuto katika eneo la Mlima Kenya ama UDA imepoteza umaarufu? Ukweli wa mambo.
Ndio niongelee niseme siasa ni ubinafsi, kwa sababu kila mtu anavuta na kwake.
Naam. Naam.
Ukiangalia Nyakera anataka kuvuta na Farmers Party. Ukiangalia Martha Karua anataka kuvuta na pande yake. Pia former deputy president anatengeneza yake avute na kwake, because at the end of the day kuna ule mwenye atakuwa na wabunge wengi, ndio probably he will call the shots when it comes maybe to the next government. That's what they think. But if you are off here, kwa sababu sisi ni watu wa mlima mmoja na tunataka kuhakikisha ya kwamba tumeunganisha watu kwa chama kimoja ama kwa msingi wa chama kimoja, then we don't have to keep creating more parties. Sasa kama as we speak, nasikia zile chama already wale wabunge, magovernors, even governors, they have, kila mtu ako na chama yake ambao wanataka kupeleka mbele. Kwa hivyo mambo ya chama na mambo ya siasa ya chama itakuja kuonekana vizuri maybe the next one year, wakati siasa imekuwa changamoto, tumeanza siasa jinsi ambavyo inafaa. Chama chetu cha UDA sisi bado tunaendelea. We have seen it since 2022 202 politics. Kibaki aliingia na, is it NARC Kenya? Is it NARC? I think so. Tukifika 2007 akaingia na PNU, Uhuru Kenyatta akaingia na TNA na URP. Tukifika 2017 tukapata Jubilee, tukatoka Jubilee tukaingia na UDA. So issues to do with the party.
Kwa hivyo Mheshimiwa, kwa mtazamo wako unahisi kwamba liwe liwalo, huenda UDA isiwe na umaarufu tena kwa sasa hivi, na ikiwa haina,
Yes. Yes. There will be a party. Yes. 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 The government, you know, party evolves. People sit down and align, because politics is all about publicity and how we're going to do it and what is this vehicle that is going to help us. Itatusaidia nini, gari itakao tusaidia sisi pia wenyewe. Si umeona na Martha Karua ameona na Kenya haiwezi endelea mbele, akarebrand his own party. So that happens in the politics arena. So even us maybe probably wakati tutakuwa tumerudi nyuma, wale ambao tuna support serikali tutakaa chini tuangalie, tutaendelea kusukuma UDA tusukume, ama tutaona ya kwamba UDA haitaenda, tuwacha tutafute chama ingine.
naam, kwa sababu kwa viongozi wengi wa Mlima Kenya mmekuwa mkimkosoa Rigathi Gachagua kwa sababu ya sera zake za kwamba anaegemea eneo moja japo ni sehemu anayotokea.
That can happen. Yes. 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 Yes.
Iwapo ataanzisha chama, unahisi kwamba atakuwa na wakati mgumu kuuza chama chake kama chama cha kitaifa kwa sababu ya changamoto za kisiasa?
Yes. Yes. Absolutely. The moment you are an elected as a leader, even me, wakati nilichaguliwa nikiwa mbunge, there are few maybe villages or even ward that did not elect me. But the moment umepatiwa ama umechaguliwa na umefanywa kuwa sasa wewe, you are no longer a candidate, you are now the member of parliament for that constituency. So it's incumbent upon you kama kiongozi kuhakikisha ya kwamba sehemu zote za Kiambaa hazisikii ya kwamba sisi tumetengwa kwa sababu hatukupeana kura, ama sisi tunapata maendeleo mengi kwa sababu sisi ndio tulipatiana kura. The moment hiyo siasa imeisha, lazima pia ukae viatu za nationalist ya kwamba sasa mimi nimechaguliwa, mimi ndiye naibu wa rais wa taifa nzima la Kenya. Kwa hivyo pia mambo ya kusukuma legion moja unaacha wengine, sasa kila mtu atakuwa anasema kama sasa itakuwa namna hiyo, say then tuhakikishe ya kwamba tuko na we how many tribes? I think we have 41 tribes. So kila tribe ikuwe na naibu wake wa rais ama ikuwe na rais wake. Ndio maana unaona rais akijaribu, hata kana kwamba alichaguliwa sana sana na watu wa eneo la Rift Valley na eneo la Mlima Kenya, lazima ahakikishe pia ni jukumu lake kama rais kuleta nchi yote pamoja. Mtu wa Nyanza venye nani anasema, venye Baya anasema ya kwamba development should not be felt like ni ya wale tu ambao wako kwa serikali. Inafaa kuwa pia wale ambao hawakuchagua rais na bado wanalipanga kodi katika taifa letu la Kenya, kama wana Mijikenda ambao probably hata hawako wanajua rais ni nani, but pia because sababu wako na sehemu, they are part and parcel of this republic, lazima pia rais ahakikishe kwamba wamesikia hawajaachwa nyuma kwa sababu hawakumchagua kama rais. Kwa hivyo ni jukumu pia la mwenye amekalia, na tumeona naibu wa rais ambao tuko nao currently, ile mambo hata kana kwamba tunapiga siasa za ukabila nyuma ya hema, lakini ukisimama pale mambo ya maendeleo lazima uhakikishe Nimrod ambaye hajatoka Mlima Kenya, hata yeye anahisi ya kwamba hii serikali ni yetu sisi wote, wenye walichagua rais na wenye hawakuchagua rais.
Asante. Daktari Mugambi, najua umezunguka mataifa mengi ughaibuni na kadhalika.
Jambo la vyama vya kisiasa ni jambo ambalo hapa nchini Kenya linatiliwa maanani sana. Linakuwa ni jambo ambalo hata linaweza kusababisha maafa kwa sababu ya vyama vya kisiasa. Unahisi kwamba, na ukizungumzia sehemu ya Mlima Kenya, kwamba mara nyingine tunajisahau kama wananchi na kwamba tunaamini vyama kushinda hata sera na kushinda yale ambayo tunatakiwa tufanyiwe kama wananchi?
Asante sana Nimrod kwa hilo swali lako. Labda kuna yale mambo kidogo nilisema kwa, mambo inabadilika kidogo. Tunaona mambo ya tribal alliances na haya mengine bado inapitwa na wakati haraka sana. Na mimi kama mhadhiri wa chuo kikuu, mafikira yangu ni haya: ule kiongozi atakuja na chama ambayo itazungumza mambo ya development na aweze kuonekana kwamba ana nia, ana uwezo na anaeleweka kwenye anaweza kupeleka wananchi, na pia anashughulikia yale maswala ambayo hivi kidogo ni kama yamesahaulika kidogo ya vijana wetu na hao wengine, basi wale wengi watu watakuwa wanamfuata yule kwa sababu atakuwa anaonekana ana solution. Majina labda ndio yatakuwa yatabadilika hapa na pale, watu ni wale wale, lakini sasa nafikiri maeneo ya mlima na haya mengine pia ya Kenya wanaangalia kiongozi wetu tunataka awe vipi, akae namna gani, anaangalia mambo ya development vipi na ni vipi mwelekeo wake anaenda, ana roadmap nzuri ambayo inaeleweka. Ningetaka kuambia kwamba pale Marekani kuna nchi kidogo sana ambayo inaitwa Molossia, sijui kama umeisikiza. Molossia iko na ekari 11 na wananchi wa hiyo nchi ni 33, na pale kuna rais na kuna first lady wa ile nchi, na wakati marais wengine wanaitwa yeye
Au lazima wanahusiana wote hao.
wakati marais wanaitwa huyu jamaa basi yako pale tu anangojea aitwe, lakini hawezi akaalikwa, hapatikani, lakini amejiwekea eneo lake pia, na kimzaha anajulikana ulimwengu mzima, anaonekana kama rais, ana passport ya pale kwake, lakini yeye ni kwa yale maeneo yake tu kidogo, watu 33.
Hapati nafasi.
Hatutaki nchi ambayo imegawanyika kwa hivi vyama vidogo vidogo. Tunatafuta national leaders who can be able to bring us together, watupatie ile tunasema sense of direction, tujue umoja ni nguvu. Tukitengana basi tunaweza fikia haya malengo ya kupata maybe umaarufu na tuweze kupata political power, lakini shida zitaanza pale tu, kwa sababu kila mtu alikuwa ni rais wa Molossia, ni kivyake tu aliona mimi nafaa zaidi, lakini tukiwa na ile national view ya mambo tutaweza kuwa ndio, unaweza kuwa waziri, unaweza kuwa governor, unaweza kuwa pia MCA kwa chama kikubwa, na utakuwa na ushawishi mkubwa wa maendeleo as opposed to kuwa na gari lako ndogo ambalo linakubeba wewe tu na watu kidogo na halina nguvu. Ndio umeweza kufanya ile registration, lakini hauna ile nguvu ambayo inafaa kuwa nayo. Nafikiri nimesikiza sana mambo ya mlima na nimesema ningetaka kusema kwamba mlima ni sehemu moja ya Kenya. Ndio political power it's achieved kama viongozi, kila mtu ana sera zake, wanakuja pamoja, lakini itafika pahali labda viongozi wetu, na ningeomba tufike huo wakati tuulizane katikati yetu, who is better among all of us? Nani ana mpango ya kupeleka nchi yetu mbele? Who can be able to stand in an African continent na asikizwe kwa sababu ya yale anatenda kuhusiana na development na anawaza sisi shida zetu kama wananchi. So if those things are not thought of, hatujafikiria hayo sana, basi tutaendelea kuwa na haya marumbano. Ndio tumejaribu, tumekuja pamoja na vigari vyetu vidogo vidogo, tukifika pale basi tunaanza vita tena,
Vita tena.
Asante.
na hiyo ni jambo lazima tuangalie
Kama eneo na taifa.
kama maeneo na pia kama taifa.
Asante. Dr. Mbai, UDA imemalizika kabisa Mlimani ama ina nafasi yake bado?
UDA imeisha. Tunangojea chama kipi ambacho party leader atakuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Banyakela kuna chama.
Tutakizindua mwezi wa 5, na kenye tunasema ni hivi, vyama vyote ingie mashinani ziweze kujitafutia umaarufu.
Tujoin ya Nyakera.
That is a democracy. Hakuna mtu anazuiwa kwa nini ulijisajili kwa chama, right? So tunasema vyama vyote viingie mashinani, zote wazitafute umaarufu, lakini pale mwisho Kutakuwa hivi kwa sababu tunaungana na watu wengine ama vyama vingine kutoka nchi ya Kenya, right? Pale Ukambani, pale Kisii, pale Narok, Masaini, Coast, wapi upande wa Western, right? So wale utakuja finally kukue na ile super coalition pale, okay? Ambao utakuja waseme ni nani wale ile timu ya kutoka Mount Kenya, ule ambao unaonekana kuna umaarufu zaidi kulingana na ile makubaliano itakuwa ni wawekwe pale mtu fulani. Alafu sasa waseme kiti ya rais, ya deputy, ya wapi kwenda chini hivyo. Kuta super coalition. Na hapo ndiye rais aliyekuweko Uhuru Kenyatta anakuja kama mzee aweze kuleta pamoja wale watu wengine wote, aweze kuleta pamoja ndio watu wakuwe sababa. Tunataka kuongea mambo ya timu ambayo iko na mambo ambayo inaweza kupeleka Kenya mbele. Zile maagenda, zile mambo kama ya kutoa mambo kama mambo ya kama fund, housing fund, mambo ya SHA, kusuluhisha mambo ambayo si Mount Kenya tu.
Hiki
Kwa sababu mashida yenye iko Kenya hii Nimrod, si tu Mount Kenya. Ndio maana tunaongea mambo ya uhusiano, umoja wa taifa la Kenya.
Chama cha Rigathi Gachagua lengo lake haswa ni nini? Kumsimamisha Rigathi Gachagua mwaka 2027?
Asanti. Watu watashangaa jambo moja ya kwamba hata 2027 mlima ulikuwa umeamua utapatia Ruto 10 years. Kwa hivyo si lazima mlima ulikuwa umeamua miaka 10 itapatia na urais. Kwa hivyo most likely hatutapata huyo urais kutoka kwa Mlima Kenya. Kwa sababu tayari tulikuwa tumesema sisi si wa kabila. Hata kama tunasingiziwa sana, na umenotice Nimrod, wakati rais amekuwa mlima hakuita Rigathi mkabila. Lakini akiwa nje anasema hatutaki ukabila. Because in short nataka kusema wale watu mjichunge nao ni wakabila. Na wakati anaita Rigathi Gachagua mkabila, si yeye anamuita, anaita wale watu wa mlima wa kabila. Lakini akiwa kwa mlima anasema mtu ya fitina.
Which is not true.
Anabadilisha kadi. Lakini akiwa nje, which is very serious by the way. Na tungependa tuseme hivi, mambo inaanzaga pole pole namna hii.
So what is our end game as a community?
Ukianza kuincite other communities against one community, it is dangerous. Nasema hivyo because we are a nation, right? Sisi hapa wote tuna lazima tuzingatie kitu moja inaitwa amani.
You know, this guy is trying to whip, and
Msiharibie watu wengine majina. Akiwa nje anasema haya, jana kulikuwa kanisa mahali pengine, wote walisema ule mtu ya ukabila.
na kupiga drums of war
Tafadhali wachaneni na mtu mmoja na msiambie watu ya mlima mambo ya ukabila, kwa sababu walichagua Rais William Ruto wakijua si mtu ya mlima.
mahali kwingine wapi? Where? It is evident.
Lakini we will surprise people ya kwamba hata 27 tutasema ya kwamba chukueni urais mahali pengine ndio tuwaonyeshe sisi hatuna ukabila.
You see now,
Lakini let me say, kwa hivyo mimi nataka kusema, this is very important.
Kwa kumalizia.
Mimi nataka kusema hivi, wacha mahali tumefikia saa hizi Nimrod, mahali tumefikia mambo ya Mount Kenya na hii mambo yote ambayo tunaongelea saa hii. Swali ni moja tu namna hii ya kwamba mambo ya vyama kila mtu afanye yake na watu wasilete tetesi, na mlima iko united na iko tayari kushikanisha na watu wengine wote.
so how
Asante.
Na
Nimrod, let me, you know, it's good to be fair. When we in the national television, wacha tuache kupiga drums of war because this country belongs to all of us.
sikia, I'm just saying
Tumekuwa na rais. Sisi huu mtu anasema ati rais anasema, let me tell you, the president always is indebted to us because tulimchagua without, let me, wacha niseme tu hapo.
Lakini alivyosema Dr. Mbai ni sawa si sawa?
Yeah.
Je, rais amemuita Rigathi Gachagua hapo awali mkabila
mkabi mara mingi sana.
Yes.
na amemuita mfitini, amesema.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hana makosa kwa kusema.
No, wakati rais, when you know you cannot generalize because mimi kama Kawanjiku nimekuwa hatuingiani na rais na we have our own beef, me and you, then I tag it kwa sababu sisi nimesema Nimrod wewe ni mkabila, nasema watu wote wa Mombasa ni wakabila. It's not like that. When I narrow down, when I narrow down, let me
Tukiongea ukweli, hiyo narrative
Yes, it's a narrative.
finish, let me finish, let me finish.
hata vile hii broad based ilianza,
Then the way when you narrow down,
It is based on that narrative.
wote waliingia,
umenipatia
Waliingia kwa hiyo box ya
akina Kaluma na wale wengine
Nyakera ataongea, the rest wataongea.
kusema wale ni wakabila,
The rest,
walikuwa wanasema wale ni wakabila, wale ni wakabila.
wale ni wakabila, sisi ndio tunatengeneza broad based.
Kwa hivyo hiyo ni ukweli.
Na ndio maana unajua Nimrod, mimi nimeongea very na nimesema 2013
Our conversation, Nimrod, na umeniambia vizuri na nimetaka kumwambia it's good to separate because the moment you generalize and you start bringing the community and say ni kama mtu sijui ni nani nilisikia akisema hawa watu, because it's not, you're not talking about the community, you're talking about an individual.
Haya.
If there is a problem that I have, kama kuna shida imetokezea mimi kama
hapo ndio no.
Saa sita na dakika 35.
Kawanjiku, wacha ikue ni Kawanjiku, but it's sio watu wa Kiambaa.
Wakati hakuna, na ndio nasema the narrative.
Kama mimi na rais tumekosana, mimi nikuje niseme vizuri
Na mimi nataka kuona
Tunarudi dakika 15 tumalizie.
ya kwamba yes,
Tawagawanyia dakika kwa dakika.
kama
anyamaze, ameongea, nilikuwa najibu.
no, kama
Umeniuliza swali.
Tunarejea hivi punde, wangwana wangu wanaendelea kuzungumza.
hata kama.